Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo amewataka wakurugenzi wa halmashauri ambao hawajafanya vizuri katika ukusanyaji wa mapato kujitathmini, vinginevyo itakula kwao. Waziri Jafo amesema hayo wakati akitoa taarifa ya mapato ya halmashauri zote katika robo ya kwanza ya mwaka wa mapato Julai mosi hadi Septemba 30, 2019. Taarifa hiyo imelitaja jiji la Dar es Salaam kwa kinara ukusanyaji kwa majiji kiasilimia, huku halmashauri ya Kigoma Ujiji ikiwa mwisho kwa kukusanya kwa asilimia 9 pekee.
Sasa kwa upande wa halmashauri za majiji, tunafahamu tuna majiji yetu, tuna jiji la Dar es Salaam, tuna jiji la Tanga, tuna jiji la Arusha, tuna jiji la Dodoma, tuna jiji la Mwanza, tuna jiji la Mbeya. Sasa katika kipindi hichi kwa upande wa majiji, katika kipindi hichi jiji la Dar es Salaam, manake halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ambao linaongozwa na Mama Sipora Liana, mkurugenzi wa jiji, imeongoza kundi la majiji kwa kukusanya asilimia 38. Hapa mnielewe katika kiasilimia. Kwa hiyo upande wa kiasilimia jiji la Dar es Salaam ndio limekuwa jiji la kwanza, limekusanya kwa asilimia 38, na jiji la mwisho kiasilimia limekuwa jiji la Dodoma liliokusanya kwa asilimia 18. Kwa hiyo naomba muelewe kwamba jiji la kwanza ni Dar es Salaam kiasilimia, na jiji la mwisho kiasilimia ni jiji la Dodoma liliokusanya kwa asilimia 18, wakati Dar es Salaam imekusanya kwa asilimia 38 kiasilimia.
Jafo amesema katika kipindi cha robo ya kwanza iliyoanza Julai hadi Septemba 2019, jumla ya shilingi bilioni 166.24 zimekusanywa sawa na wastani wa asilimia 22 ya makisio ya mwaka.
Katika mwaka huu wa fedha 2019-2020, bajeti iliyopitishwa na Bunge kukusanya mapato ya ndani ilikuwa jumla ya shilingi bilioni 765.48, ambapo mamlaka serikali za mitaa zinapaswa kukusanywa kwa kipindi cha mwaka huu wa fedha. Lakini katika kipindi hichi cha robo ya kwanza kuanzia Julai hadi Septemba 2019, jumla ya shilingi bilioni 166.24 ziliweza kukusanywa sawa na wastani wa asilimia 22 ya makisio ya mwaka. Katika kipindi hichi halmashauri zilipaswa kukusanya wastani wa asilimia 25, tukijua kwamba mwaka unagawanyika katika kota nne. Kama tutafika asilimia 100, maanake itakiwa kukusanya wastani wa asilimia 25, lakini halmashauri zetu kwa ujumla imekusanya wastani wa asilimia 22 ya makisio yake ya mwaka. Halmashauri 54 zimekusanya zaidi ya asilimia 25. Kwa hiyo kwa wastani wa asilimia 22, lakini halmashauri 54 zilikusanya zaidi ya asilimia 25 ya bajeti zao zilizoidhinishwa na Bunge kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Aidha, halmashauri 121 hazikuweza kufikia asilimia 25 ya makusanyo yake.
Ili serikali iweze kutekeleza miradi mbalimbali ni sharti wananchi wake kulipa kodi, hivyo ukiuza toa risiti na ukinunua dai risiti. Endelea kusubscribe Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Gorin.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.